Bwana, leo tupo hapa Nandy alikuwa ameandaa biriani kwa ajili ya kuweza kukaa na watu wote karibu ambao siku ya kesho anafanya show yake hapa katika viwanja hivi vya Posta. Na of course tumekutana na mama yetu bana, tukaona tupige naye story. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama kabisa, kwema.
Kwema.
Nyumbani?
Alhamdulillah, nimeacha salama, sijui wewe kazi.
Mimi salama kabisa. Leo naona umekuja kumsapoti mwanao, sijui ni mjukuu wako Nandy kabisa.
Vyote vyote.
Vipi kwanza umeonaje msosi ambao umekula hapa?
Misosomoro imeenda shule. Biliani.
Ulikuwa umekaa na Sholo pale, vipi Sholo alikuwa anaenda mbio sana kwenye kula?
Wala kwani si vitu vya kawaida hivi, hata nyumbani tuna cha ajabu ni kitu. Hamna cha ajabu wala nini.
Kwa hiyo mlikuwa sawa.
Tulikuwa sawa tu.
Aha, kesho utakuwepo pia?
Sasa nsiwepo na mimi ndo namkaribisha Nandy uwanjani kwenye jukwaa, mimi ndo namuita na kampani yake.
Utakuwepo Mama washakuzoea wewe ni muigizaji bwana. Sasa labda mtu hajawahi kukuona.
Ni mgeni rasmi anakaribisha, nakuwa MC wa dakika 2. Kwani kuna ajabu gani? Kwani nikiwa mwigizaji nashindwa kuimba? Wangapi wanaimba alafu wana nani? Wewe mbona hivyo unanifanyia roho mbaya si?
Sawa mama.
Nakomaa na nyie hivyo hivyo.
Sawa. Sasa watu washazoea mama ushunge kweli, kesho unaweza ukapendeza kweli kimjini mjini.
Sasa kupendeza kivipi? Ulitaka nivae nini hasa? Na umri wangu nataka nivae vazi kama hili.
Ndio.
Sasa kumbe nivae nini kimini? Hebu niambie nivae nguo gani?
Kwa hiyo vibe ya kesho inabidi wewe ungevaa mavazi fulani hivi ambayo ya kujiachia.
Basi hiyo ni surprise, huwezi ukajua, labda nitaingia na ungo wangu. Upo.
Uingie na ungo wako. Sawa, maneno mawili labda kwa Nandy kwa hichi ambacho anakifanya.
Nandy mimi namtakia kila la heri, mtoto anajituma kwa kweli, maana hata Mungu mwenyewe anaona mtu, unajua ukifanya kazi kwa juhudi, Mungu pia anakufungulia njia. Alivyoanza mikoani na afunge tu hapa Dar es Salaam, tunamwombea dua kwa kila kitu, maana Nandy kila sehemu ukimpeleka anaenda, ukimpeleka kwenye singeli yumo, ukimpeleka sijui ho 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 ana ho ho, ukimwambia kwenye huku kwa Wakongo huku sijui sebene huku anasebenika. Sasa mtu kama yule anajituma, kwanza anajituma. Sasa watu wenyewe vijana mnashindwaje kumpa support? Peni support mwenzenu. Mwenzenu akipata unashukuru, na wewe kuna siku atakunyanyua.
Sawa.
Upo.
Nipo. Mama, wewe ni shabiki wa Yanga, mimi nakufahamu vizuri tu.
Ulijuaje?
Kitambo mimi nakujua.
Umeona jezi za Simba sasa hivi?
Zimefanyaje tena mama? Mimi unajua sijaziona.
Si makorokoro yale yale. Yaani Haji alisema makorokoro ni kweli makorokoro. Mara sijui wameandika nini, mara sijui nini, mara sijui. Kasoro hawajaweka tunguli zangu ningewapenda.
Kwa hiyo ulitamani tunguli zako zingekuwepo?
Zingekuwepo, maana hakuna kitu ambacho kimebaki pale. Sasa jezi, yani hiyo ni Simba au Mo anatangaza biashara yake?
Sasa wewe unadhani labda Mo anazingua kwa hichi ambacho anakifanya au ni Si ni mfanya biashara lakini mama.
Kamuulize hayo maswali. Ungeniuliza habari ya Yanga, usio kuniuliza habari ya Mo. Why Mo?
Sawa, Yanga wanasema bana, nyinyi kwa nini mmetoa jezi ambazo zina watu kibao, wengine hadi wajawazito mama wapo kwenye jezi.
Si wananchi, wananchi, wananchi.
Kwa hiyo mle wamewekwa wananchi. Wewe
Ni wananchi. Kwani kuna mnyama hapa?
umeshapata jezi yako?
Nipo ninayo. Kwani unataka nitembee nayo imekuwa Biblia? Hata Biblia unaiacha nyumbani.
Sasa kweli ni shabiki wa Yanga mama wewe?
Wewe ni mwandishi wa habari kweli?
Kweli mama.
Sasa kwa nini mimi ukatae?
Sawa, tuongelee kuhusiana na mahusiano na Nandy. Mama wewe ni mtu mzima na utakuwa umepitia vingi.
Sijazaa dunia,
Nafahamu ndio. Lakini sasa Nandy sasa hivi kama anatuficha ficha mahusiano yake, mara haeleweki kama yuko na mtu au vipi.
Sasa mimi masuala ya Nandy kuwa na mtu kuwa na nani yananihusu nini?
Wewe kama mzazi.
Sasa mzazi mimi nitampangia shughuli zake?
Kwa hiyo kuficha hivi kwako unaona ni sawa?
Maswali. Nyewe mbona waandishi wa habari ya kwenu waga mnayaficha?
Hakuna mtu ambaye labda anachunguza.
Sasa ya Nandy wewe mahusiano yanakuhusu nini? Wewe shika.
Wewe kama mama, ushauri labda ushawahi kujaribu kumshauri juu ya jambo la ndoa?
Mliondoka naye siku moja kwamba hana msimamo.
Hapana.
Hana msimamo wangu namlisha wewe.
Hapana, yani Watanzania wamekuwa.
Mnaulizaga maswali mengine hayana kichwa.
Ndio. Sawa mama, basi maneno mawili matatu labda kwa wana Simba tu kutokana na jezi zao ambazo wamezitoa, watani zako hao.
Ili weje? Niwape ili wajisifie au nini?
Wenyewe yaani hata kuwapa mautani utani yale.
Kama umeishiwa kuniuliza maswali ambayo na maswali mengine yanauzisha kichwa. Mimi mahusiano na Nandy, mimi niseme kwamba sitaki ahusiane, nataka kumuoa mimi.